Leo nataka nikufundishe mbinu ya kukitambua kipaji chako, kwa sababu miongoni mwa watu wanaofanikiwa zaidi kwenye ulimwengu ni wale watu waliofanikiwa kujua vipaji vyao na kuvitumia kwa usahihi. Na miongoni mwa watu ambao unaona maisha yao hayaendi vizuri au ukiona mambo yako hayaendi vyema, ni kwa sababu pengine kile unachokifanya sio kipaji chako. Na baadhi ya watu wengi wamekuwa hawajui hili, kwamba baadhi ya vitu unavyovifanya huenda kikawa sio kipaji chako. Sasa leo nataka nikujulishe namna gani unaweza kukitambua kipaji chako. Jambo la kwanza, ili uweze kukitambua kipaji chako, tutaweza kujua kwanza kipaji ni nini kwa kifupi. Kwanza, unajua kipaji ni uwezo wa asili ambayo mtu anazaliwa nao, uwezo wa kufanya kitu kipekee tofauti na watu wengine. Kipaji ni uwezo wa asili ambayo mtu mwenyewe anazaliwa nao na ni uwezo wa kufanya kitu kipekee tofauti na mtu mwingine. Na unaweza kukitambua kipaji chako kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni kuangalia ni jambo gani ambalo unaweza kulifanya na uko tayari kulifanya hata kama jambo lile upewi pesa. Sijui kama umenielewa. Yaani pengine kuna kitu fulani ukipita mtaani unaona watu wanakifanya, au biashara fulani, au jambo fulani, pengine ufundi au nini, lakini uko radhi ufanye kile kitu hata kama kile kitu hakikuingizii kipato, ila wewe unakuwa na furaha tu ukikifanya. Hiyo au hiyo hali ukisikia ndani yako, hicho ndicho kipaji chako. Lakini pia mbili, unaweza kuangalia jamii inayokuzunguka huwa inapagawa zaidi ukifanya jambo gani kwao. Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unavijua na unavifanya katika ubora, sema wewe hujui kama unavifanya katika ubora, ila angalia jamii inayokuzunguka, pengine ni kwenye UMC labda, au pengine ni kwenye ufundi, au pengine ni kwenye kushawishi watu, lakini mko watu wengi, lakini jamii au watu wanaokuzunguka wakatamani zaidi ufanye wewe, wakakuchagua ufanye wewe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani yako wameona uwezo wa asili kwa kwamba kile ni kipaji chako. Kwa hiyo njia ya kwanza kukitambua kipaji chako ni kuangalia wewe unapenda kitu gani kukifanya. Sio kwa sababu kinakuingizia kipato, ila ni kwa sababu unakipenda tu kukifanya ndani ya nafsi yako. Hicho ni kipaji chako. Namna nyingine ya kukitambua kipaji chako ndo kama nilivyokuambia, angalia jamii inayokuzunguka. Ni jambo gani jamii inayokuzunguka inapenda kukuona wewe unalifanya? Yaani wanapenda ulifanye wewe. Hata kama mko watu 6, 7, 8, lakini mkisimama pale watu wanachagua kwamba fulani afanye. Pengine kile kitu wewe unakuwa hujiamini, lakini watu wanakusisitiza ufanye. Basi jua hicho ni kipaji chako. Hizo ni njia mbili rahisi za kukitambua kipaji chako kwa urahisi. Lakini pia kukitambua kipaji chako tu haitoshi. Hatua nyingine nzuri ni kukikuza na kukinoa kipaji chako. Unajua ukishatambua nina kipaji fulani, pengine umeshatambua mimi nina kipaji pengine cha UMC, mimi nina kipaji labda cha uchoraji wa ramani, mimi nina kipaji labda cha ujenzi. Ukishatambua una kipaji, sasa unaingia katika awamu ya pili au namba mbili, kwamba ni lazima sasa ukifue au ukinoe kipaji chako. Kuna kukifua au kukinoa kipaji chako, kuna namna nyingi ya kwenda kukinoa. Namna ya kwanza ambayo unaweza kukinoa kipaji chako ni kwa ajili ni kwenda katika maeneo ambayo yanaendelea kufundisha juu ya hicho kipaji chako. Pengine kama ni chuo, basi chagua nenda chuo. Ama tembea na watu ambao wana kipaji sawa na hicho cha kwako. Yaani chagua watu ambao tayari wanakitumia kitu ambacho ni kipaji chako. Pengine kama wewe unapenda sana ufundi au ni kipaji chako ni kutengeneza vitu, basi chagua marafiki au tembea na watu ambao wanafanya hicho kitu. Pengine wewe unapenda sana kuwa fundi magari labda nini, ili umeshajitambua kama kipaji changu ni ufundi. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwenda kwenye kutembea kwa uko na marafiki ambao wenyewe ni fundi garage au ni mafundi kitu fulani kulingana na kipaji chako, ili basi uweze kukinoa kipaji chako kupitia kule. Na kwenye kukinoa kipaji chako kuna hatua zaidi ya mbili. Ili uweze kukinoa kipaji chako vizuri, lazima ujitolee. Yaani ukijitolea kwenda kufanya kazi kwa mtu, pengine ni ufundi, ukaamua kwenda kujitolea tu pale, najitolea tu kufanya kazi hapa. Lengo la kujitolea ni kukinoa kipaji chako, sio tu kwa sababu unaingiza kipato, sio kwa sababu tu unataka uingize fedha. Kwa sababu ni miongoni mwa sababu ambao watu wengi wanashindwa kuvinoa vipaji vyao ni kwa sababu wanashindwa kujua njia sahihi ya kuvinoa vipaji vyao ni vipi. Kwa hiyo ili uweze kunoa kipaji chako ni lazima ukitafutie eneo sahihi la kwenda kujifunza. Tafuta watu ambao wanafanya hicho kipaji chako, ambao tayari wameshakifikia level ya hicho kipaji chako na wamekivuka, kwa wamekinoa na wanaweza kukitumia kwa usahihi. Kwa na wewe kiboreshe kile kipaji chako na uweze kukitumia kwa usahihi kupitia maeneo husika. Kama ni kwenda chuo kukiendeleza, basi nenda chuo kukiendeleza. Kama ni kwenda jitolea kwenye maeneo labda ya ufundi, kama ni kujitolea kwenye maeneo ambayo yana kipaji chako kile kinafanyiwa kazi, nenda kajitolee pale. Hata kama ni kwenye kiwanda, nenda kajitolee pale, kwa sababu pale unakinoa na kukifua kipaji chako. Namba tatu ni kukitambulisha kipaji chako.
Unajua watu wengi sana wana vipaji, lakini ni wachache wanaotambulisha vipaji vyao. Ni na sababu kubwa za watu kushindwa kutambulisha vipaji vyao, pengine kwa sababu havijui au kwa sababu ya hofu kwamba watu watanionaje. Lakini ukishatambua na kipaji, umeshakinoa, sasa unaingia katika awamu ya pili, ya tatu ya kukitambulisha kipaji chako. Pengine sasa umeshajinoa kwenye ufundi, hata fundi ujenzi pengine, au umeshajinoa kwenye UMC, tayari wewe ni MC mzuri licha kwamba ni kipaji chako. Sasa kuna wakati wa kukitambulisha kipaji chako. Unakitambulishaje? Jitolee. Kujitolea ina siri kubwa sana, kwa sababu watu wanaokuzunguka pale mtaani watakuona wakati unajitolea, wataona uwezo wako, hivyo watakuweka kama jeshi la akiba. Mtu atakuwa na shughuli yake, pengine wewe ni MC na ulijitolea kwenye shughuli ya mtu fulani, pengine hata kwenye kasherehe tu kwa mtu kwa birthday, pengine labda kwenye sherehe tu ya mtu anamaliza shughuli, umejitolea tu kwa MC pale. Watu walioko pale wengi wamekuona, wengi wameona uwezo wako. Kwa hiyo wewe tu, kila mmoja pale ana shughuli yake, huenda akavutiwa na akaanza kukualika kupitia pale. Na utakapoanza kualikwa kupitia pale, ndio tayari unakitambulisha kipaji chako. Leo umejitolea sehemu fulani, kesho kutwa umejitolea sehemu fulani, uwezo wako unaongezeka na unajitambulisha kwa watu kwamba mimi nina kipaji kitu fulani. Ni ngumu zaidi kwenda sehemu mtu akujui alafu ukataka kazi, hicho kitu chako hajakiona, ukasema tu mimi nina kipaji. Kipaji hakisemwi kwamba mimi nina kipaji cha kuimba. Fanya, jitolee, alafu watu watakiona kile kipaji. Lakini ukiwa umeshafuata hatua zote. Hatua ya nne ni kukibadilisha kipaji chako kuwa pesa. Yaani inapofikia hatua sasa umeshakijua kipaji chako, umekinoa kipaji chako, lakini tatu pia umeweza kukitambulisha kipaji chako, na nne, hatua ya msingi zaidi ni kukibadilisha kipaji chako kuwa pesa. Kwa sababu tayari unakuta umeshakinoa, umeshakitambulisha na watu wanakijua kile kipaji chako ni kipi. Kwa hiyo unaweza ukakinoa na ukakitengeneza na ukakibadilisha kile kipaji chako kikawa pesa. Kwa sababu sasa watu watakuwa kuhitaji, watakulipa. Bwana, naomba uje kunisaidia kuchora ramani. Bwana, naomba uweze kunisaidia kufanya jambo fulani. Jitolee kumchorea mtu hata ramani bure. Wewe unaweza kuwa na kipaji cha kuchora ramani. Jitolee kwa kukitambulisha kipaji chako, mcholee ramani bure. Alafu simamia ile ramani iwekwe vyema. Kwa sababu ile mtu aliyemcholea hata ana ndugu zake, ana jamaa zake, ana marafiki zake, ana mafundi ambao wamejenga ile ramani. Watatamani kutaka kujua ramani hii amechorwa na nani, atatamani mwingine ajue. Kwenye kujitolea watu wanne, watano, sita, hapo hapo tayari umeshajitambulisha wewe ni fundi mzuri wa ramani, na kwa sababu thibitisho wa ramani zimeshaonekana. Kama ni MC, watu tayari wameshakuona kwenye shughuli kibao na kazi yako wameiona. Kwa hiyo tayari wanaanza kukuita na kukulipa. Na ndio maana wanaofanikiwa zaidi kwenye maisha ni wale ambao wanatumia kwa usahihi vipaji vyao. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukusaidia zaidi ukafanikiwa ni kukitambua kipaji chako kwa usahihi, lakini kukinoa, kukitambulisha na kuweza kufanya kipaji chako kiwe sehemu sahihi kwenye maisha yako. Lakini kuna sababu nyingi kwa nini watu wanaishi nje ya vipaji vyao. Yaani robo tatu ya watu unaona kwenye maisha vitu wanavyovifanya sio vipaji vyao. Huenda hata ukawa miongoni mwao. Yaani pengine saizi unafanya kazi ya ufundi magari, lakini sio kipaji chako. Ila kinachokupelekea ufanye hiyo kazi ni kwa sababu ndio kitu pekee ulichonacho cha kukuingizia kipato. Changamoto za maisha, upatikanaji wa ajira, upatikanaji wa mahitaji unasababisha watu wengi sana kushindwa kutembea kwenye vipaji vyao. Kwa sababu kama unavyoona kipaji kinahitaji mlolongo kidogo, ukijue, ukitambulishe, ukifue, alafu uje kibadilishe kiwe pesa. Kwa hiyo bado unakuta huyu mtu anahitaji kula, anahitaji kufanya. Kwa hiyo inajikuta kwa sababu ya zile changamoto za maisha, huyu mtu anashindwa kukitambulisha kipaji chake, huyu mtu anashindwa kukinoa kipaji chake, huyu mtu anashindwa kuyatengeneza maisha yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema jambo la kwanza la msingi la kuzingatia, hebu angalia changamoto za maisha zipo. Unapofanya shughuli nyingine haimaanishi uue kipaji chako. Yaani kama una pengine unafanya kazi kiwandani, unafanya kazi labda kwa mtu, bado hata ukipata lisali moja, hata ukipata siku moja, itumie hiyo siku kuboresha kipaji chako. Itumie hiyo siku kutambulisha kipaji chako. Kwa sababu pale pale kazini unapofanyia kazi watu wapo wanakuona. Kwa hiyo kama unafanya ile kazi lakini pale pale watu wanakusikiliza, pengine labda unaimba. Lakini unafanya ile kazi pale kuna wakati wa kupumzika watu wanakuona pale pengine umedansi. Kwa hiyo wanakuona na unasikia watu watakwambia, "Ah, bwana mbona fanya vizuri sana." Lakini kwako unachukulia kawaida. Kwa sababu kuna aina nyingi za vipaji. Kuna vipaji vilivyosahaulika. Hivi vipaji vilivyosahaulika ni vile ambavyo vimeachwa na watu kwa sababu ya changamoto za maisha. Pengine umejikuta tu huko kwenye kazi za kiwandani ndio zinazokuingizia kipato, na ukaona basi kipaji nitegemea kipaji kinipe hela, afu sijapata kupitia kipaji, basi nihamie huku. Kwa hiyo kile kipaji kinasahaulika, yani kinaachwa kabisa. Lakini kuna vipaji ambavyo havitumiki kwa usahihi. Yaani kuna watu wana vipaji na wanavitumia lakini hawavitumii kwa usahihi. Yaani anafanya kama mzaa tu, pengine ni fundi umeme, pengine ni fundi magari, pengine, lakini hajawahi kwenda chuo, hajawahi kwenda popote, lakini akishika chombo chochote ambacho kinahitaji ufundi, basi anaweza kukitengeneza. Huyu mtu ana kipaji, lakini huwa hatilii maanani, yani huwa anafanya kama kutania tu, huwa hatilii maanani, huwa hana mpango wa kukiboresha kile kipaji chake, huwa hana mpango wa kukiendeleza kile kipaji chake, kwa sababu ni kipaji ambacho tunasema kipaji kisichotumiwa kwa usahihi. Kwa hiyo na wewe ni wakati wa kujiangalia. Je, hichi ninachokifanya ni kipaji changu ama sio kipaji changu? Lakini namna gani unaweza kukitambua kipaji chako, namna gani unaweza kukiboresha kipaji chako, na namna nyingine nyingi ambazo unahitaji kujua. Unaweza ukanifollow tu kama Mwalimu Yatabu, YouTube kama Mtetezi wa Ndoa, lakini ukaendelea kunifuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii, na nitakuwepo kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unayafikia malengo yako kwa usahihi.